Asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yorodani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha. Haleluya, haleluya na asifiwe. Asubuhi njema.
Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Julai 21, 2022. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi katika wakati huu. Katika masaa haya tunapoenda kujifunza neno lako, uwe pamoja nasi na utusimamie katika jina lake Yesu Kristo, naomba na kushukuru, amina.
Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yorodani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha. Haleluya, haleluya na asifiwe. Haleluya, haleluya.
Somo la leo linasema, unapokuwa majaribuni itafakari rehema kuu ya Mungu. Fungu kiongozi natoka katika kitabu cha Zaburi 17 ule mstari wa 5 na wa 6. Nalo linasema, nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. E Mungu, nimekuita maana utaitika, utege sikio lako ulisikie neno langu. Mwandishi anaanza kwa kusema, Bwana alimwagiza Musa awasimulie wana wa Israeli matendo yake kwao katika ukombozi wao kutoka Misri na uhifadhi wao wa ajabu jangwani. Alipaswa kuwakumbusha kukosa imani kwao na manunguniko walipokutana na majaribu, pamoja na rehema nyingi za Bwana na fadhili zake ambazo hazikuwaacha kamwe. Hili lingeamsha imani yao na kuimarisha ujasiri wao. Vile vile ni muhimu kwamba watu wa Mungu leo wanapaswa kukumbuka namna na lini walijaribiwa na pale imani yao iliposhindwa kujiamini kwao. Rehema ya Mungu, majaliwa yake yanayotegemeza ukombozi wake usiosahaulika kamwe, vinapaswa kusimuliwa hatua kwa hatua. Watu wa Mungu wanapotafakari yaliyopita, wanapaswa kuona kuwa siku zote Bwana anarudia utendaji wake. Wanapaswa kuyaelewa maonyo yaliyotolewa na wanapaswa kuwa waangalifu ili wasije wakarudia makosa yao. Wakiachana na utegemezi wote wa kibinafsi, wanapaswa kumtumainia yeye ili kuwaokoa kutokana na kulidharau tena jina lake. Katika kila ushindi ambao shetani anaupata, roho zinajiingiza hatarini. Wengine wanakuwa wahanga wa majaribu yake, wasiweze kujiokoa kamwe. Mungu anatuma shida ili kuthibitisha ni nani atasimama kwa uaminifu katika majaribu. Anawaleta wote katika nafasi za majaribu ili kuona kama wataamini katika mamlaka iliyo nje na iliyo juu yao wenyewe. Kila mtu ana tabia ambazo hazijagunduliwa, ambazo lazima zidhihirike kupitia majaribio. Mungu huwaruhusu wale wanaojitosheleza wajaribiwe sana ili wapate kuelewa kutojiweza kwao. Majaribu yanapotujia wakati ambapo hatuoni mbele yetu, sio ongezeko la ufanisi, bali mkazo unaohitaji kujitoa kafara kwa upande wa wote. Wanawezaje kupokea madai ya shetani kwamba tunapaswa kuwa na wakati mgumu sana? Tukisikiliza mapendekezo yake, kutomwamini Mungu kutatokea. Tunapaswa kuiangalia kazi aliyoifanya, matengenezo aliyoyafanya. Tunapaswa kukusanya ushahidi wa baraka za mbinguni, ishara za wema, tukisema, Bwana, tunakuamini wewe na watumishi wako na kazi yako. Ushuhuda kwa Kanisa, gombo la 7, ukurasa wa 210 na ule ukurasa wa 211. Mungu akubariki.